Bana mi bana sitaki bana.
Nakwambia mume wangu njoo basi.
Ah. Bana nini bana?
Usiondoke bwana, mbona usiondoke mume wangu? Sasa unaenda wapi asubuhi asubuhi lakini?
Nakwenda kazini
Unakwenda kazini kufanya nini saa hizi?
kufanya kazi.
Hamna bwana, turudi ndani tukalale.
Wewe toka jana usiku tumelala, toka jana usiku tumelala. Asubuhi tena tukalale sasa.
Mi sitaki bwana, mi nataka tuende tukalale saa hizi. Sitaki.
Sijui upoje yani wewe si upoje unapenda, yani unapenda, hutaki hata kupumzika yani.
Napenda, si wewe si mume wangu sasa. Mimi nifanyeje?
Sasa tunakula nini? Ah, tunakula nini sasa?
10,000 ile uloleta.
Ah, sasa
Jana umekuja na 10,000, tutakula mpaka iishe. Alafu ikiisha utaenda kutafuta. Twende tukalale.
nikienda kutafuta haya nikikosa, nikikosa hela nyingine.
Tutakunywa uji.
Oya. Mwana simuelewi demu wako vipi anajinikisiri, anajinikipulupulu.
Wewe umefuata nini asubuhi asubuhi majumbani mwa watu? Wewe umefuata nini hapa?
Oya, twenzetu basi jobu mwanangu. Mimi siongee naye bwana Tyler.
Mimi nakwambia hivi, wewe umefuata nini hapa asubuhi asubuhi? Mume wangu, usimsikilize huyu. Twende tukalale.
Wewe simsikilize mume wangu. Nani? Mke wangu, msikilize mke wangu.
Wewe umelogwa.
Tuondoke tukalale.
Lakini mke wangu ngoja kwanza, lakini mimi nataka niende kazini sasa, mwenzangu kanifuata twende kazini lakini.
Achana naye huyo. Ya kwake amemshinda nyumbani kwake, badala alale kwake afu anakuja kukuchukua. Twende ndani tukalale bwana.
Oya mwanangu.
Eh?
Twenzetu jobu bwana, mimi simuelewi na hata anachokiongea simuelewi, ananiambia taarabu.
Tuondoke.
Tunaingia jobu hatuingii.
Eh?
Usimsikilize.
Nisimsikilize.
Eh.
Wewe mke wangu anasema nisikusikilize wewe, kwa mbea ni mbea eti.
Mbea huyu katoka kwake asubuhi asubuhi anakuja hapa eti twende kazini, twende kazini.
Eh.
Si tuna 10,000 ndani, twende.
Sisi tuna 10,000 ndani.
Haya.
Nigie dakika moja, sawa?
Alafu sikiliza.
Eh?
Mama demu wako huyu anenepi. Kakauka, kumbe mambo yake mengi.
Hayakuhusu.
Atakuua wewe.
Hayakuhusu. Tuondoke ndani tukalale.
Ngosha, atakuua.
Eh? Eh, huyu hivi hivi huwezi tukaenda kazini.
Kubali.
Naongea naye kidogo mke wangu. Dakika moja.
Baridi.
Dakika moja nisubirie, si unajua naongea na mke wangu, sawa?
Aina anamwongea na mkeo.
Twende tukalale.
Hiki mbao kimbao mbao.
Ja.
Tuondoke.
Yeah.
Twenzetu ndani.
One chance one goal.
Njoo, njoo.
Che ujinga. Hakuna.
Fungua mlango. Hebu fungueni mlango. Nifungie.
Eh, utulia, hakuna kutoka ndani.
Kaa ndani.
Njoo basi mume wangu.
Mume wangu nini?
Achana naye huyo.
Alafu wewe, hichi kitoto umekiloga.
Huyu rafiki yako huyu. Huyu rafiki yako huyu.
Rafiki yangu nini wewe?
Kwa hiyo umenifungia mlango sio?
Nakwenda kazini. Nakwenda kazini ndio.
Wewe utakufa, tafuta hela.
Mume wangu njoo basi.
Ndani.
Wewe fala nini? Basi utulishe wewe nyama.
Kwanza hiyo, kwanza wewe. Wewe.
Ondoka.
Yaani hapo usije. Nakwambia hivi.
Wewe mademu angalia kwa oa.
Wewe. Wewe mkaka wewe, jamani jamani yani mademu kule nyumbani wanisumbue. Na hii toto la kiume nalo linisumbue. Ah, unajilemba au? Ah, kweli umependeza. Ah, sema na uzuri unachangia sasa.
Mbona mwanangu kama siku hizi unawashwa?
Nawashwa au sio? Ah, nikune basi na nawashwa, ah nikune.
Geuka.
Ah, nigeuka, unataka kunikuna wapi nigeuka?
Kwani sehemu gani ambayo huipatii kwenye kujikuna? Sehemu mgongoni? Acha mambo yako. Ehe. Tunaelekea wapi kwani mwanangu?
Funga kwanza mlango. Funga mlango.
Unanichanganya naye mpaka nashinda kuelewa.
Na unakaa unajishaua, mtoto akiangalia hata kijungu huna.
Na kijungu mimi cha nini? Ehe, kwa hiyo mwanangu tunaingilia sehemu gani?
Wewe si umesema leo tuingie kule barabarani leo kwa mama ntilie wale tunaingia kwa washua.
Eh, kule jao kule ameshatuzoea sana.
Kwa twende ushuani eti.
Eh, tende ushwani. Si unajua mantile yenyewe sante wanakukopa 200 afu 200 hiyo ukikutana nayo anakukopa. Si mnadharau ile.
Kweli dharau. Sasa leo tuingie kwa washua kwenye mageti mageti.
Ndio.
Geti kwa geti, sawa?
Ndio.
Tuondoke.
Ndio mwanangu.
Napita huko, si ndio?
Eh, hapo. Tupite hivi, tupite.
Sasa hizi dada.
Salama.
Sasa hivi dadangu.
Salama.
Sisi tulikuwa tunaomba Utusaidie chochote kitu.
Oh jamani, sawa nitawasaidia, poleni.
Asante.
Ah, huyu ndo kipofu.
Kipofu.
Mimi kipofu. Tangu jana si hatujala, kwa hiyo tukaona bora tujiongeze tuombe kuombaomba kwa Tanzania wenzetu kama hivi.
Pole sana kakaangu. Yaani nilivyokuona tu nimejikuta nimekupenda, nimeguswa nikusaidie.
Hey, mimi mwenyewe nimekupenda kiukweli kabisa kutoka moyoni.
Sasa
Ah, ngoja kwanza, ngoja. Wewe umempenda kipofu?
Yaani nimempenda nimsaidie, nimejikuta tu yani nimeguswa kutoka moyoni kwa hiyo hali yake aliyokuwa nayo. Yaani sio yeye tu, nitawasaidia wote kadri ya uwezo wangu.
Akumbe. Hapo sawa na bahati.
Tusaidie sana dada, kwa sababu sisi wenyewe tangu jana hapa hatujala unavyotuona hapa. Alafu nataka nifanye service ya macho na mimi nipate kuona kama mnavyoona nyinyi wengine. Ndio tuna shida kweli yani.
Ndio.
Pole sana. Ila ningependa nipajue mnapoishi kwa sababu nitakuwepo nawasaidia zaidi na zaidi. Maana nikiwasaidia tu hapa alafu tukaachana na kwa sio vizuri. Kwa hiyo yani nikipajua mnapoishi nitakuwepo kila wakati nakuja.
Kwenda magetoni?
Mnapoishi.
Haina noma. Haina noma. Wewe moja kwa moja peponi ujue.
Kabisa. Kwa hiyo tukupeleke kwenye nyumbani kwetu eti?
Ndiyo mnapoishi. Ili iwe rahisi kwangu kwa sababu nitakuwa nakuja hata hapo kwenu.
Haina shida, hivi eti nyumbani ni huko au?
Nyumbani huku. Dada, shukrani sana bwana.
Huko eh?
Nyumbani huku.
Sawa, twendeni, maana mimi mwenyewe nilikuwa naelekea huko huko.
Ah, dada.
Ah, poa.
Jamani.
Kama hii harusi inaonekana nyumbani shafika.
Tushafika nyumbani.
Shafika?
Hapo tushafika nyumbani. Karibu sana.
Aya, asante, nashukuru kuwafahamu, nashukuru pia kuwajua mnapoishi, maana mimi kikubwa nilitaka nijue mazingira ambayo nyinyi mnaishi.
Ni karibu sana, jisikie kama upo nyumbani tu. Alafu umesikia dada? Ukiona umeona ulivyotusaidia hivi, unataka kutusaidia kimfano. Au nisaidie mimi peke yangu. Unamsaidia mpaka huyu hapa. Unajua mimi kipofu kweli, lakini kidogo mimi akili zangu zina nini? Zina chaji, ni Kienglish kidogo. Lakini huyu kidogo akili zake zinakopo kama dishi lina nini? Linayumba. Wewe kama unabisha bisha tu tukose hela.
Dishi limeyumba ndio mimi.
Sasa hapa nataka niwape pesa lakini hapa sina keshi, ipo kwenye simu. Kwa hiyo kuna mwenye simu hapa?
Simu. Simu nayo ndio.
Simu hivyo lakini simu umeka chaji mwanangu.
Ah, okay. Ngoja nipe namba yako ili niwatumie.
Kwa hiyo utatuma shilingi ngapi? Maana yake achelewe kujidai kajiongeza.
Ah, nitawatumia kama 100,000 tu.
100,000 vipi? Hapo fresh.
07 14 29 37 hazijatimia eti?
Ah, sawa. Basi sawa, nitawatumia.
Haina shida.
Haya.
Basi haina shida dada, karibu sana.
Na pia nitakuwa nakuja zaidi na zaidi kwa sababu yani nimejisikia kuwasaidia.
Aisee, tunashukuru sana. Wewe moja kwa moja peponi.
Haya, mimi naenda.
Haya.
Haya, hauna baya. Kama tumekuboa semeni.
Wakaondoka.
Ondoka wanangu. Bonge la pisikali.
We, mweusi mweupe.
Dada huyo mzuri mweupe kabisa kama manga manga.
Oya, mtoto je kadata ananiambia anapenda vipofu rafiki yangu. Sasa mimi sinaona.
Ndio anapenda vipofu kumbe.
Sikasema anapenda vipofu pale mara ya kwanza tulipokutana naye, umesahau?
Ndio, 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 hata
Yaani bila mimi asingetusaidia. Mimi si sharobalo.
muongo.
Karibu sana dadangu.
Asante. Unajua nilivyokuona hivi alafu nilivyokuona wewe ni kipofu nimekupenda sana. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Kwa sababu wewe hauoni, najua huwezi kuwa na mwanamke mwingine yoyote yule. Nahitaji uwe wangu peke yangu.
Kwa hiyo umefollow love?
Kama utanikubalia, nataka nikuchukue wewe na ndugu yako twende tukaishi na mimi nyumbani. Kwa sababu mimi pale naishi peke yangu, wazazi wangu wote wamefariki, kwa wameniachia urithi.
Ah, yani kumbe ulikuwa umezaliwa peke yako afu umeachiwa urithi. Maana wewe una hela ni tafsiri nyingine yani.
Na hela kiasi chake.
Da. Nilikuwa nakuwaza sana kwenye maisha yangu yani. Umechelewa sana. Umechelewa sana mbona?
Ah, huo ndo wakati sahihi na.
Da.
Kwa kama utakubali nikuchukue wewe na ndugu yako twende tukaishi nyumbani.
Yaani kuhusu ndugu yangu umemwona yule? Yule achana naye, yule ana mke wake. Kwa hiyo tutaenda kuishi mimi na wewe tu wawili.
Kwa hiyo umenikubalia?
Mimi nikataa mimi nani? Kwenye mambo ya kutakata kwa hivyo?
Eh.
Ah, mimi nikataa mimi chizi. Mimi nimekubali.
Sawa, sasa ili nikuaminishe basi twende ndani.
We. Anakunaonyesha kwa vitendo.
Eh.
Da, kitambo. Asante. Ah. Jamani nakunjunja.
Yaani baby, sikutegemea kabisa kama wewe ndio ulionifanyia vitu vile.
Ah, ulisi miga la mkaa kwamba tilipu gereji tilipu shamba.
Yaani utafikiri unaona vile. Halafu kwani ulijuaje kama pale ndo penyewe yani?
Ah, kuhusu mambo ya kudumbukia. Ah, mimi nimejikuta nimeshadumbukia kudubu nasema mbona basi elewi kama joto sio joto, baridi sio baridi, nikajikuta kama kuna kazi nywele zinasisimka sisimka fulani. Ah ah, mimi na kesho turudie tena rafiki yangu.
Usijali, yani mpenzi wangu wewe mtaalamu.
Haki ya Mungu. Yaani ile inatokea tu advertise najikuta tu. Unajua najuana wenyewe kwa wenyewe akionana najuana.
Yaani sikutegemea kabisa kama ndo wewe.
Basi tegemea. Tegemea kwanza leo.
Unajua nakupenda, nakupenda sana.
Na mimi nakupenda sana lakini usinichezee. Unajua mimi mtoto mdogo bado.
Siwezi kufanya hivyo. Usije ukaniacha.
Mimi siwezi. Ah, mimi sina jina la kuacha mtoto mdogo.
Kwa hiyo baby mimi nataka kuondoka.
Ah, nakuondoka? Basi nikusindikize rafiki yangu.
Hamna usijali.
Hey. Umenipigia busu? Mwanangu.
Eh.
Wewe ule mchumba jana si ndo kaja? Baba mchumba amefunguka mambo kibao. Kwamba ujue handsome boy sijui ulivyoniona nilivyokuona siku zile umenichanganya. Akaponda sijui kuhusu wewe yule mwenzako sijui libaya sijui sura lake lina vipele vipele si kama mashimo mashimo fulani kama mbona yule handsome boy tukamchukua demu mzuri? Kwani unamponda? Akasema ah, mimi sijampenda, yani kukosea nisingemsaidia. Nikasema basi haina noma, maana yake wewe ndugu yangu yule. Umeona? Sasa blaza, si ndo kaanza kunitongoza.
Muongo, unapenda kujifagilia mbwa wewe.
Kanitongoza sana mwisho wa siku akaniambia bwana sikiliza, mimi nataka niwe na wewe, twende ndani. Tukaenda ndani.
Ulikwenda kabisa kulala?
Wewe nimejunja.
Ushajunja.
Ah, mapema sana.
Ah, yule malaya yule jamani, yule mdada malaya.
Malaya nani?
Yule mdada yani.
Yeye shemeji yako, kuwa na adabu.
Nikushauri kitu kimoja. Kwa sababu wewe rafiki yangu sawa?
Ndio.
Tumehangaikia sana kwenye mambo mengi, tuko pamoja.
Mambo mengi sana kidhambi dhambi.
Na mimi rafiki yako. Sasa mimi kiukweli yani hata kama shemeji yako yule nyumbani yule mke wangu.
Yule mtanga.
Mtanga yule. Kipuruge. Kipuruga moyo. Yule kama labda atakutunuku labda atakutaka yule. Ah, kwa sababu wewe si handsome boy.
Ndio.
Akikutaka na yule wewe pita naye tu mke wangu.
Wewe mke hujaniponza.
Eh?
Mke wako yule yuko poli babe lile. Naanzaje?
Amna yule naye apenda kama handsome boy tu, wewe pita naye tu, mimi si nimekuruhusu mimi rafiki yako.
Au bado?
Hata kama mimi labda demu wako huyo akinitunuku na mimi sinapita naye tu eti.
Kwa mpangilio gani? Yaani makubaliano hayo ya nini yani?
Yaani sisi si kama marafiki tu wa damu.
Wewe mavi nini?
Asa.
Alafu nitakugusa kwenye kilima unajua. Chap tu. Acha mambo ya ajabu. Yule shemeji yako mheshimu.
Haina.
Nikimtumia ndani ya miaka 5 kama wewe ulivyomtumia fresh.
Hi?
Acha kae chakae. Acha mambo yako ya vipala. Wewe kana kidude na wewe nani chukua vidude vikali mwanangu.
Ah. Haina shida. Chukua.
Shemu, kuja kufanya surprise. Yupo.
Surprise eti.
Nakwambia hivi. Yaani ile demu ni mazingira fulani hivi.
Kumbe wewe ni muongo eh? Nyinyi wote ni matapeli. Wewe si ulikuwa kipofu wewe? Wewe unajua kwa sababu gani mimi nilikupenda? Nilikupenda hivyo hivyo na upofu wako. Kwa nini mmeamua kunidanganya?
Yeah.
Eh?
Yeah, kali.
Wanaume wazima mnashindwa kufanya kazi. Mnajifanya walemavu, mnajifanya vipofu ili mpate pesa kwa kupitia wanawake. Sasa nisikilize. Kuanzia leo usinijue, nisikujue, na tusijuane. Na ukiniona njiani nione kama hujawahi kuniona katika maisha yako. Matapeli wakubwa nyinyi.
Ule mwanga nini?
Kwa nini nasema hivyo?
Kamwita nani sasa?
Amwite nani na wewe bwana wewe? Mimi nimwite namfanyia nini mimi nimwite?
Sasa mwanangu hata kunitonya madi nisistuke ndani rafiki yangu.
Naona mpaka haja kaniambia sasa mimi nafanyaje?
Wewe mwanangu sikiliza. Udemu hatutaki tumkoste ujue.
Eh?
Demu ana hela. Demu kwanza ana hela, afu demu mtamu kama kachori rafiki yangu.
Wenyewe hodi. Sasa hivi.
Mambo baby.
Nyinyi mmefuata nini?
Yaani sisi hapa ndio tumekuja, yani tumekuja ndio kuomba msamaha.
Sikilizeni niwaambie. Nyinyi si nilishawaambia mimi na wewe basi wewe. Kitu gani kimewaleta hapa? Sikiliza nikwambie. Mimi mwanaume muongo muongo huwaga simpendi. Wewe mimi nilikupenda na upofu wako, sikukupenda ukiwa unaona hivyo. Na wala sikukutaka ukiwa unaona. Wanaume wangapi nimeona wanaoona sikuwataka, nilikuchagua wewe kipofu. Lakini kumbe umenidanganya. Sasa hivi sitaki chochote kutoka kwenu na mnaweza mkaenda.
Yaani sisi tumegundua kwamba tumekosea. Na ndio maana tukasema mimi na ndugu yangu hapa Ngosha, tukasema tu tuje kwako, tuje kukomba msamaha kwa sababu unavyoonekana tu Muislamu. Waislamu waganaga lomba, anaga lombaya.
Mbaya.
Kwa hiyo tumekuja hapa utusaidie madi tuendelee kula kuku. Kiukweli bwana sisi ukituacha kuku tutakula wapi ndugu yangu?
Hamna nani atakugea.
Na nani? Alafu isitoshe mimi mwenyewe pia hapa nilipo umenichachua juzi, nimechachuka fresh, mimi sielewi hapa ndo nishakuwa taila taila kabisa. Sasa unakumbuka nilisema na hapa? Sasa nifanye hivyo ndio.
Yaani
Sina msamaha na nyinyi.
ngoja labda nikuelekeze shemeji yangu.
Mweleweshi, mweleweshi.
Nikuelekeze tu shemeji yangu kistaarabu sana. Mnajua shemeji yangu sisi ni binadamu sawa. Sisi tumeumbwa na makosa. Sawa. Kwa hiyo kama sisi tumeumbwa na makosa, sisi binadamu tumekosea, na kweli ulivyokuja pale tukaona kweli tumemkosea kabisa. Tukaona bora tuchukue fursa Ya kukufuata nyumbani kwako kwa miguu yetu, tukuombe tu msamaha. Utusamee sisi waja wako.
Kabisa sasa fanyaje?
Mfanyeni muende. Sitaki msamaha wenu hapa.
Mbona unakopa kama hivyo lakini baby. Basi na nani?
Nilishakwambia mimi na wewe basi. Yaani mimi na nyinyi mkataba na nyinyi umekwisha.
Basi atakuwa tena kipofu.
Basi nitoboe macho mimi nipo tayari.
Sitaki. Ha. Mfanyeni muende bwana.
Mtoto watu.
Shemeji, umefundwa lakini kwani unashindwa kufunta moyo wako na wewe ukatusamee lakini na
Mnanipigia makelele, msiweze enda kumkalala.
Basi sikiliza.
Nini tena?
Basi naomba tu maji ya kunywa. Tunywe tu maji ya kunywa.
Nataka maji ya kunywa? Subiri.
Kwa mara ya mwisho tunywe hata maji ya kunywa.
kakomaa.
Kile mkichawi.
Ah, kweli mtoto mdogo anakuwa na nyumba na geti.
Hichi kifrimasoni.
Sasa hawa wache niwakomeshe. Unataka maji? Haya, shika. Shika maji bwana, msinisumbue, si mmetaka maji?
Sawa. Mama tupa kama ukali baby.
Wewe. Mmetaka maji, kunywa maji, hamna cha ubebi hapa.
Mtoto na macho mazuri.
Kunywa maji, nenda huko.
Usijibebishe, achilie kwa anacheza kwa. Hey!
Wewe.
Hey!
Kinachofanya uteme maji hapa ni?
Ah, kwikwi labda ana kwikwi. Pole kwa kwikwi.
Ah, kama vitu. We, kwa nini ndo maji mnaokunywa?
Ndio maji tunaokunywa hapa. Kunywa ni muondoke.
Maana maji matamu kishenzi rafiki yangu. Kama asali.
Naomba na mimi maji. Naomba.
Tuendelee tukunywa kidogo uone.
Naomba. Asante shemeji, umetukia maji ma. Naomba wewe utakuja uyamalize. Ngoja kwanza mimi maji.
Vipi?
Maji yake Mungu umechanganya na sukari eti?
Sukari kabisa.
Maji haya hajatoka kwenye chini haya hajatoka kisimani. Ah, ngoja kwanza.
Tulia bwana, sasa nataka tunywe maji. Tulia, tumetuletea maji. Tunakunywa maji mwanzo mwisho.
Tunakuja tufaidi. Maji mata. Naomba na mimi ninywe maji.
Mlete. Acha.
Mwana tunyang'anya maji sasa tujashiba.
Bado kidogo tumalizie.
Kweli nyie mna nia kuomba msamaha. Kuanzia leo nimekusamehe. Na njoo tuishi tu hapa hapa.
Kwa naendelea kwa mpenzi wangu tunanjunjana fresh.
Kama kweli mtusamee, mkumbatie sasa, mkumbatie mshikaji wangu.
Kumbatie bwana.
Mkumbatie sasa.
Mkumbatie bwana. Twende ndani. Ndani. Tukajiongeze.